Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo mnaanzaje kupewa? Wengine nafikiri watapewa mali, magari na nini na nini. Kama nilivyosema mimi pale kwamba ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Maana sasa ukisoma mistari mingine kule hatujasoma, unasema maana utajiri, nimekuagizia utajiri wa dunia uwe juu yako. Sasa nikafikiri mimi naondoka, sasa muda kitambo kidogo nitakuwa tajiri. Waache wewe. Abraham akawa na miaka 120. Sara akawa na miaka 100. Ndio akapata Isaka. Imagine kama ungekuwa wewe. Hujamwacha Mungu hapo, Mungu amesema uongo. Mungu huyo bwana peche pele pele tu tatatata kwa ajili ya kunidanganya. Kwa hiyo sijui Mungu anaponya, Mungu anaweza, Mungu anatajirisha. Sasa mbona bado mimi ni maskini? Ibrahimu aliendelea kulishika lile neno. Aliendelea kushika lile neno. Aliendelea kuliishi lile neno lililosema kwamba nimekupa uzao katika watoto wako utakaoijaza dunia, mpaka katika mlima nitakalokuambia nenda kamtoe kamchinje. Sidhanie kazi ya Mungu, yani msidhani Mungu ni sawa na akili unavyofikiri. Msidhanie Mungu ni sawa na akili unavyofikiri. Mungu anavyofikiri ni vingine. Ninaposema kwamba jamani, mbona mnasikia sana kitu ambacho Mungu anasema na wewe kwa ajili ya kutenda jambo jema, heshimu sana. Hutakuja umsikie yeye amekuja ameteremka kama unavyofikiri wewe. Atakutumia wewe kwa kufanya jambo lolote lile kwa ajili ya jina lake jema. Atakutumia wewe na atamtumia mwingine. Na kama mmekataa nini, atawatumia watu wengine tu wote. Utashangaa watu wametoka sijui hawajulikani walikotoka. Unakuta wanafika mahali wanafanya kile ambacho wameambiwa. Kwa maana ndivyo ilivyo. Jamani, haleluya. Nataka kulisema vizuri neno lile ambalo ni maombi. Ni kuliishi neno la Kristo lile ulilolisikia na kuliamini na kulishika. Anza kuishi kama linavyosema, kama linavyotaka, kama linavyoagiza. Hayo ndio maombi yataanza kuzaa matunda humo. Kwa maana ninaposema hivi, mtu anayeishi katika namna hiyo, moja kwa moja tunda lako utakalokuwa nalo ni kutokwenda kushiriki dhambi. Sijui kama mnanielewa. Halo? Halo? Ni mguu kuwa mzito kwenda kushiriki pamoja nao. Kila kitu kwako kimesizi. Ninazungumza maombi sasa, ndio maana nimesema nitatumia darasa gumu. Naomba pesa leo nione pesa, naomba pesa, naomba ugali leo nione ugali. Na pesa navyozungumza viko huko, unavyo? Kama hujapigika huko ndani. Jamani, haleluya. Sisi maombi yetu ili yarudi ni kwenda mbele za Mungu tu. Bwana nisamehe, nilifikiri najua, nilijua kwamba najua, kumbe sijui. Naomba nisamehe, endelea kunifundisha ili nijue. Alafu atakufundisha cha kufanya. Kwa hiyo anapoanza kukufundisha usianze kusema hapana, kwa hili siwezi. Sasa sisi hatuna hiyo jamani, tunafundisha neno la Mungu la maombi. Ukiwa katika maombi, manake uko sambamba na neno lake Mungu. Neno la Kristo linasimama na wewe. Kwa ndio maana, halo, sikia sasa. Kwa ndio maana ibada hukosi. Kwa ndio maana kwenye maombi vipindi hukosi. Kwa ndio maana kwenye ibada nyingine za umoja wa kina mama hukosi. Ndio maana ibada nyingine za kina baba hukosi. Ndio maana ibada za katikati hukosi. Sasa watu wengine wanasema anatajirikaje wakati kila siku yuko kanisani? Mwongo huyu ni mwizi, anaiba. Wewe una siri, unasema kwamba mtu akimheshimu Mungu, Mungu atamheshimu. Mtu akimheshimu Mungu, Mungu atamheshimu. Utajiri uko kwa nani? Kwa Bwana. Utajiri uko kwa nani? Kwa Bwana. Ukienda kwa Bwana Fundisha namna utafanya kitu. Biblia inasema kwamba utakachogusa chochote kile nitakupa, kimebarikiwa kwa ajili yako. Lakini watu hawawezi kwa sababu hawako kwenye fundisho hilo. Hilo fundisho limepita kabisa akili za watu. Neno la Kristo likiwa ndani ya moyo wako, unaposema Baba, naomba sasa 1 2 3, kwa sababu Mungu hao walioko duniani watakatifu wanapendezwa nao, ni pamoja na wewe. Kwa haya maombi tuliyosema, ombeni nanyi mta, sio zile kelele mnazoomba. Wengine wanaomba maombi mpaka hata wenye mimba wakija hapa zinatoka. Sasa ndio mtachunga habari mpaka umeomba na mimba za watu zinatoka. Sasa maombi gani? Tunataka kwanza tuhusiane na Mungu, tuwe pamoja na Mungu. Kaza katika kuomba, katika kujifunza, tulikuwa na mfungo juma lililopita. Wakati tuna mfungo juma lililopita, ilikuwa ni neno letu kuu hili, ombeni na mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Huku kutafuta tutaona, kubisha tutafunguliwa. Kote tulifafanuliwa kwamba mtu mwenye neno, mtu mwenye neno la Kristo, mtu mwenye neno la Mungu, haya ni ya kwake, haya ni ya kwake. Ataomba atapewa, atabisha atafunguliwa, atatafuta ataona. Nisema mtu atafutaye atafanya nini? Eti umeagizwa tafuta ili uone kuna kitu ambacho tumeagizwa kipatikane. Alafu tumesema tutafute hapa, kila mmoja amekaa. Mmepata? Bado. Aise, vipi? Tutaenda lini? Tutafika saa ngapi? Bwana, naona hapa tunachelewa. Mmepata? Bado. Kumbe tulisema kutafuta ni kufanya nini sasa? Kutafuta ni mmoja anaangalia hapa, mmoja ni huku, takuwa hamna. Mmoja angalia huku, mwingine huku. Sasa tutashika hiki huku, tayari yule kapata. Sasa wote, sasa kipindi hicho tunaitwa wote tumefanya nini? Tumepata kile kilichoagizwa kitafutwe kwa pamoja. Huyu akaenda huku, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku, wote kila mmoja tumeambiwa, wewe jamani, kuna kitu hapa kinatakiwa kitafutwe kipatikane. Kwa kila mmoja tumegawana huku kwa umoja wetu, kwa kusanyiko letu, kila mmoja tafute. Mwingine anainuka kwenye kiti hicho, anasema labda ni hapa. Inawezekana ameagiza tu, amesema kitu fulani kimepotea, naomba kimepotelea humo ndani. Kila mmoja tapekua, kila mmoja taangalia. Sasa asiyeshughulika amekaa hapa, jamani, nimepata bado. Kila mmoja amekaa hivi, hicho kitu kitapatikana. Kutafuta ni kustruggle, ni kushughulika, kuondoka mahali pale ulipo kwenda mahali pengine. Utatoka huko. Ni mlango, sio kanisani, maana mtanitafsiria kanisani. Ni mlango amekuja tu amesimama. Tafsiri yake mtasema mimi ni nani? La pili. La tatu. Yako majina mengi tu, la tatu. Si unayo majina mwenyewe utajua. Kama huna jina utajua mwenyewe. Lakini nitakaa hapa tu. Alafu iwe bahati nzuri ukafungua unanikuta. Alafu mimi nasema nimefunguliwa. Huyu unafikiri atafanya? Atanishika mkutupa kule. Nafungua tu mlango naingia. Huyu ni nani? Nitajua. Kumbe eti umekuja sema kaa pale mlangoni.
Kifunga utaingia. Biblia inasema kwamba ukae ufanye nini? Ubishe hodi. Kama sio hivi basi hodi hodi hodi, wenyeji hodi hodi, wenye nyumba hodi, mahali hapa hodi. Hakuna dalili. Ukisema karibu nasema nimesikia kakaribu. Jamani, unakuta ameandika kama ni geti, kama ni hodi hodi hodi, wenyeji hodi hodi. Kama hujanikaribisha siingii, hata kama mlango uko wazi siingii. Kwa hiyo kama hasikii, ina maana utaongeza tena. Watakaposema karibu, ndio unasema jamani, nime oh, ni wewe, ndio ni mimi. Asante, karibu karibu, ukae kwenye kiti, karibu ukae, jamletee maji ya kunywa, wewe leta soda, leta. Wamekukaribisha, utaingia. Lakini usipoingia kwa utaratibu huo, utapigwa, utaambiwa mwizi, utaambiwa mchawi, utaambiwa wewe, kwa sababu hukukaribishwa. Lakini Biblia inasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Mkifunguliwa kwa utaratibu wa hayo maombi niliyowaambia, kwa lile neno ninalowaambia, mtakaa mtakula mema humu, mtakaa mtakunywa, mtakula na kunywa, mtakaa mtalala kuamka salama. Kwako tutafanya makao kwako, halafu tutakula kwako, tutatembea pamoja na wewe, tutakaa pamoja. Yani ni raha tele. Wewe ukiingia kwa yale makaribisho, utakapokuwa umekaribishwa, umeokoka. Tulilileuka hili neno kwenye toba. Kwenye toba ndio kule kusema Yesu, hodi hodi, Yesu nisamehe, Yesu ni rehemu, maovu yangu ni mengi Bwana, naomba unisamehe, usinihesabu dhambi. Bwana anasema nimekusamehe. Umejimwaga ndani, umejimwaga kwa Bwana. Utakula humo, utaoga humo, utafanya nini? Kwa sababu Bwana amekufungulia. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sasa tuliishi neno, tutembee kwenye neno, tukae kwenye neno. Uzinzi, mindset yako kabisa itakuwa na uzinzi. Uzinzi unakuja kwenye roho yako, utaukataa kwa sababu tayari umepata kwa neno lako, kwa neno la Kristo kwamba uwizi ni dhambi, uzinzi ni dhambi, kutokana ni dhambi, kusema uongo ni dhambi, kupiga watu ni dhambi. Yaani unasikia kila kitu umekiona, kila kitu kinataka kuja kwa kukuvizia, umeona. Kila kitu kinataka kuja kwa kukudanganya, umeona. Kila kitu kinakuja katika namna kukushawishi, umeona. Tafuteni nanyi mtaona. Kwa hapo ndipo kinachokusaidia ni lile neno. Msingi wa hayo yote ni neno. Linasema ukiona, je, ifanye nini? Manake usifanye isivyotakiwa. Asante kwa neno la leo. Nataka lituweke katika namna moja la uponyaji, kwamba sisi leo ni sherehe. Ijumaa tulikuwa tunasherehekea baada ya kumaliza mfungo katika namna ya kusema asante Bwana, kwa maana tulikuwa tumeombea mambo mengi sana ambayo tulisema siku ile. Lakini leo sijui kwamba niseme machache kwa sababu tunakwenda kwenye ibada yetu leo. Kuna mambo ambayo Mungu anataka kusikia. Anataka kusikia kwa sababu tulisema tunafunga kwa ajili ya kuomba jengo letu liezuriwe. Zie sisi kuwezeshwa, Mungu afanye muujiza tusiupate tena kutoka kwa watu wengine. Mungu ainue biashara zetu, Mungu ainue vibarua vyetu, Mungu ainue kazi zetu na mishahara yake. Kama mtu anayo kazi anayofanya kwa ajili ya pesa, kutafuta pesa, yaani Mungu ashughulike na hiyo kazi na hivyo na hiyo mishahara na hivyo vitu, kila kitu ambacho kinawezekana kwamba kwa uwezo huu huyu atafanya kazi yangu pale nyumbani. Hivyo ndivyo tumesema. Sasa hivi haya maombi tuliyokuwa tumeomba, tumeombea moyo wa mtoto wa Mungu uliyepo hapa. Utasikia ndani yako na sio kwa akili yako kwamba kwa mtindo huu Kwa jambo hili la kumjengea Bwana kuwezua jengo hili, nitatoa bati kadhaa kutokana na lile unalolisikia wapi, lakini kwenye akili unasema mimi sasa nauza vitumbua, hata vitumbua 10,000 havitanunua. Sasa nitatengeneza lini ninunue bati? Mimi leo wakisema tani nane nimeshainama. Jamani ya Mungu, sikia ndani yako kwamba Bwana, mimi nimekuletea mashtaka, mimi natamani kujenga nyumba hii, japo najua kwamba sina kitu, lakini mimi nataka kujenga mabati kadhaa. Naomba unipe uwezo wa kujenga mabati kadhaa. Hivi ndivyo vitu ambavyo vitatakiwa kusikilizana, kusikilikana kwako, si ndio? Kusikilizwa kwako. Kwa hiyo usije ukanyamaza kwa sababu akili yako imegoma au akili yako imekataa, lakini utasikia ndani kwamba pana mabati kadhaa. Hayo ndio ambayo unataka useme. Yatakuja vipi? Utayapata vipi? Ajenda hiyo imetoka huko. Hicho kitu kitatumizwa kwa sababu utakapokuwa unapata ile hali ya kununua au ule uwezo au kile kiasi cha kutosha ile ahadi yako, ujue ndio hapo sasa, ndio hapo unatakiwa kulinda kile ulichokipata kimekwenda ama mpaka utafika mahali unapunguza na kutumemaliza ahadi yako uliyosema. Lakini kwenye akili yako ilikuwa sio rahisi. Haleluya. Mwisho niwaambie hivi, sikilizeni wana wa Mungu, nataka niwatie nguvu na moyo. Biblia inasema hivi, kulikuwa njaa Israeli. Wakati njaa imeanguka Israeli nchi nzima, watu wanahaha, wafalme wanahaha, manabii wanahaha. Lakini ikafika mahali siku moja Mungu akawakumbuka. Mungu ana mambo mengi, Mungu ana njia nyingi. Sasa sikiliza njia aliyokuwa amefanya. Hii njia ya kuondoa njaa Israeli ilipita kwa njia moja nyonge sana. Halo? Njia hiyo ilikuwa hivi ifuatavyo. Baada ya ile njaa, wale wakoma waliokuwa wametengwa nje na jiji, nje na makazi ya watu, huko porini, wakakuta hawapati chakula, hawapelekewi chakula kwa sababu Israeli ina njaa. Sasa wale wakoma waliona njaa. Baada ya kuona njaa, siku moja ambayo wao hawajui, lakini Mungu ndiye ajua. Kumbe kule Israeli nabii anatabiri, anasema kwamba wakati kesho kama saa hii Israeli njaa hamna. Akatokea jamaa mmoja akamkashifu. Alipokuwa amemkashifu, wewe bwana kwenda zako huko. Wewe unaona mambo haya yanatupata, huyo Mungu wako ambaye unamsema si angekuwa ametutetea? Unasema tu saa kesho kama saa hii sisi chakula hapa tele tele. Maana yake nini? Anasema wewe unaongea hivyo, wewe hutakula hicho chakula. Utaangalia kwa macho yako tuone, lakini hutakula hicho chakula. Bwana potelea habari bwana iwage. Baada ya kusema kwamba unisamehe mtumishi wa Mungu, umeongea usinisamehe. Potelea pati, potelea habari. Wewe bwana hakuna chakula. Huyu asiodanganye huyu. Hamna chakula. Sasa kesho usiku wakoma wakasikia kule kwamba jamani, si hata chakula kidogo tukala. Wakituona wakiona sisi ni maadui wakatupiga na tufe, pamoja na kwamba tumefika kule kwa watu wenye chakula. Wakasemezana pamoja, wakasema haya na tuondoke twende kwa Washami, tukaende kwenye kambi ili sisi tuende tujipatie chakula au watuue. Kumbe ni ajenda ya Mungu. Kumbe Mungu amefanya nguvu ya roho kutoka juu ikashuka kwa wakoma. Kwa wale wakoma walipoanza kushuka, walipoanza kutembea, ambao wameugua ugonjwa ule ambao unakata vidole. Ukisikia anasema piga makofi. Sasa wakoma watapiga makofi, anasikika. Waga anasema ninyi msiombe. Wakoma anatamani kupiga makofi, Lakini wewe hawana vidole. Wewe una vidole alafu unapiga makofi. Bwana asifiwe. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Wanachelewa ibada hii. Bwana, watu wanatamani wapige makofi yaimbe, lakini wewe unachezea makofi, vidole vyako safi unachezea. Jamani, mshangilie, shangilia kwa Bwana. Kila siku piga makofi, piga makofi. Watu wana tabia mbaya. Haya, sasa hawa wakoma hawana vidole. Washami, maana Washami walikuwa ndio maadui wa Israeli. Wamekuja pamoja na msiba wa njaa Israeli, maadui wakaja wakatanda, wakatanda kwa ajili ya kwamba wakapigane na Israeli. Sasa Washami, wakoma walipoenda, wanatembea, wanakwenda, hawajijui wao, wako hatua kama hivi. Hivi mnanisikia hata kwa?